Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma.
Waswahili husema ukitaka nzi wasikufuate basi acha kula vilivyooza. Ndio maana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikaamua kula visivyooza kwa kuhakikisha Watanzania taswira ya furaha na amani haiondoki kando yao, kwa kuwaletea miradi mbalimbali ya maendeleo kwenye kila sekta muhimu. Utekelezaji huu wa miradi ukanikumbusha usemi wa wahenga usemao kwamba ni rahisi kumuona anayekimbia kwenye kundi la wanaotembea, ila ni ngumu sana kumuona anayetembea kwenye kundi la wanaokimbia. Hakika miaka 4 ya serikali ya awamu ya sita imeamua kukimbia kwa kasi na kuelekea kwenye nchi ya ahadi na Tanzania ambayo ni ya ndoto ya kila mpenda maendeleo. Kitengo cha mawasiliano serikalini jiji la Dodoma kinaendelea na media tour kwenye kata zote 41 za jiji la Dodoma na kutia jicho kwenye miradi yote ya maendeleo iliyofanywa na serikali ya awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hapa ni kata ya Ngh'ongh'ona, miongoni mwa kata ambazo zimetunukiwa miradi mbalimbali ya maendeleo. Kata ya Ngh'ongh'ona ni miongoni mwa kata 41 zinazounda halmashauri ya jiji la Dodoma. Kata hii ipo katika tarafa ya Kikombo, wilaya ya Dodoma na mkoa wa Dodoma. Kata hii ilianzishwa mwaka 1983 baada ya kugawanywa kutoka kwenye kata ya Chololo ambayo kwa sasa inaitwa kata ya Kikombo. Kata Ngh'ongh'ona ipo umbali wa kilomita 14 kutoka yalipo makao makuu ya halmashauri ya jiji la Dodoma. Kata hii ina jumla ya mitaa mitatu ambayo ni mtaa wa Ngh'ongh'ona, mtaa wa Mapinduzi A na mtaa wa Mapinduzi B. Upande wa mashariki imepakana na kata ya Kikombo, upande wa magharibi imepakana na kata ya Ntyuka, upande wa kusini imepakana na kata ya Mvumi iliyopo katika wilaya ya Chamwino, na upande wa kaskazini imepakana na kata ya Iyumbu. Na hapa diwani ya kata ya Ngh'ongh'ona, Mheshimiwa Loti Holiday Loti, anaelezea kwa marefu na mapana miradi iliyotekelezwa na serikali ya awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye kata ya Ngh'ongh'ona.
Kwa jina anaitwa Mheshimiwa Loti Holiday Loti, ni diwani wa kata ya Ngh'ongh'ona katika halmashauri ya jiji la Dodoma. Katika miaka 4 ya Daktari Samia Suluhu Hassan katika kata ya Ngh'ongh'ona tumepata mafanikio makubwa sana. Kwa mfano nikianza na katika sekta ya elimu, tumeweza kupata fedha nyingi sana za kujengea shule mpya na takriban ya madarasa matatu yameshajengwa sasa na wanafunzi wanasoma wa kidato cha kwanza. Lakini kama itoshi, katika shule mama ya sekondari ya Ngh'ongh'ona tumeweza kupata fedha nyingi zaidi ya madarasa 4 yamejengwa, na kwa sasa katika shule ile ya Ngh'ongh'ona sekondari hatuna tena adha ya madarasa. Kwa hiyo ndani ya miaka hii 4 watoto wetu wa sekondari ya shule ya sekondari Ngh'ongh'ona hawana tena upungufu wa madarasa. Lakini kama itoshi, tuna shule zetu za misingi takribani 4 ambazo kwa kweli kwa miaka hii 4 tumeweza kupata madarasa. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba ndani ya miaka yake 4 kwa kushirikiana na Mheshimiwa mbunge pamoja na mimi diwani pamoja na viongozi wa mitaa tumeweza kupata fedha za kuweza kuongeza madarasa na hatimaye upungufu wa madarasa au adha ya madarasa kwa wanafunzi wetu yamepungua kwa kiwango kikubwa. Lakini kama haitoshi, katika sekta ya afya tulikuwa na changamoto ya upungufu wa vifaa vitiba, na kwa bahati nzuri sana ndani ya miaka yake 4 ya uongozi wake tumeweza kupata mashine za x-ray katika zahanati zetu 2 na hatimaye wananchi wanapata huduma bila shida. Lakini kama haitoshi, katika sekta ya miundombinu kata ya Ngh'ongh'ona hususan mtaa wa Ngh'ongh'ona tulikuwa na changamoto kubwa sana ya kivuko, na kupitia serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka 4 tumeweza kupata fedha takriban milioni 140 ambazo zimekwenda kujenga daraja kubwa la kisasa la kutumia teknolojia ya mawe ambalo kwa kweli wananchi wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais, kwani kukosekana kwa kivuko kile kilikuwa kinasababisha vifo. Baada ya msimu wa mvua kujaa maji, basi wananchi wengi walikuwa wanachukuliwa na maji ya mto ule. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge kwa kuweza kutoa fedha nyingi sana kwa ajili ya ujenzi wa kivuko kile cha kilichotumia teknolojia ya mawe. Lakini kama haitoshi, kwenye miundombinu, kata ya Ngh'ongh'ona ni miongoni mwa kata za pembezoni ambazo kabla ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan tulikuwa hatupati bajeti ya kutosha kwa ajili ya kuchonga barabara. Lakini sasa barabara zinachongwa na barabara za kata ya Ngh'ongh'ona nyingi zimeingizwa katika bajeti. Kwa hiyo tunamshukuru sana na wananchi wanamshukuru sana kwa kuweza kutenga fedha na barabara hizo zinachongwa kila mwaka. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba ndani ya miaka 4 ya Daktari Samia Suluhu Hassan tumeweza kupata mafanikio makubwa katika kata ya Ngh'ongh'ona, na tunamshukuru sana na tunamwombea sana Mungu ili aweze kumpa afya njema, hatimaye aweze kupata mitano mingine tena ili kata yetu ya Ngh'ongh'ona iendelee kung'ara na kupata maendeleo ya hali ya juu zaidi. Asante sana.
Asante, karibuni sana kata ya Ngh'ongh'ona. Kwa jina mimi naitwa Prosper Pascal Ntomola, ni afisa elimu kata ya Ngh'ongh'ona. Kata ya Ngh'ongh'ona ina shule za msingi 4 na shule za sekondari 2. Napenda kuzungumzia machache kuhusiana na mafanikio kwenye sekta ya elimu kwa kipindi cha 2020 mpaka 2025. Kiukweli kumekuwa na mabadiliko na maendeleo makubwa sana kwenye sekta ya elimu kutokana na jitihada na juhudi mbalimbali ambazo zimefanywa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo kipindi cha nyuma tulikuwa kwanza na upungufu mkubwa sana wa vyumba vya madarasa, lakini kama tulivyotembelea kwenye shule zetu zote, mmeona nyinyi wenyewe kwamba kuna jitihada kubwa zimefanyika, madarasa yamejengwa. Lakini pia kikubwa ambacho tunajivunia kata ya Ngh'ongh'ona ni uanzishwaji wa shule mpya hapa ambapo tulipo, shule ya sekondari ya Mapinduzi. Shule hii ya Mapinduzi imekuwa ni mkombozi kwa shule mbili za msingi ambazo ziko kwenye kata ya Ngh'ongh'ona ambazo zipo takriban kilomita 10 kutoka Ngh'ongh'ona. Ilikuwa ni ngumu sana watoto wa kidato cha kwanza kwenda kusoma Ngh'ongh'ona kwa sababu ya umbali, na ukizingatia wanaenda kule wanakaa day. Kwa hiyo ujenzi huu umekuwa chachu ya maendeleo ya kielimu kwenye kata yetu. Na nitoe shukrani pia kwa jamii, baada ya kupeleka hili wazo, serikali ilituletea fedha na jamii waliitikia mwito wa kuweza kuhakikisha kwamba tunashirikiana kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba tunaikamilisha hii shule. Lakini kipekee tumpongeze pia mbunge wetu ambaye tulikuwa naye bega kwa bega kuhakikisha kwamba shule hii inakamilika kwa mwaka huu na watoto wanaanza kusoma. Na mafanikio yameonekana tayari, watoto ambao wamefaulu kwa mwaka huu kidato cha kwanza wanasoma hapa. Sasa jukumu letu sisi tunalolifanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba shule inapata usajili ili iweze kujitegemea. Sasa hivi shule bado iko chini ya shule ya sekondari ya mama ambaye ni sekondari ya Ngh'ongh'ona. Lakini tayari idara ya elimu sekondari inaendelea na jitihada hizo kuhakikisha kwamba shule hii inapata usajili na inapata ruzuku ili iweze kujitegemea. Lakini zuri zaidi ambalo tunalipongeza ni kwamba pamoja na kujenga shule hii tumeshaweza kupata walimu ambao tayari wameanza ufundishaji. Lakini pia maendeleo mengine ambayo tunaweza kuyazungumza ni ajira ambazo zimetokana na upungufu wa walimu tuliokuwepo nao. Kata ya Ngh'ongh'ona ilikuwa na upungufu mkubwa wa walimu. Tukianza kuanzia mwaka 2020 mpaka leo kwa shule za msingi na sekondari tuna ongezeko la takriban walimu 15, jambo ambalo limepunguza kwa kiwango kikubwa sana upungufu wa walimu kwenye kata yetu. Na matokeo chanya yanayotokana na hayo ni kwamba ufaulu kwenye idara ya msingi na sekondari umeongezeka.
Lakini pia usajili wa wanafunzi kwa maana ya kidato cha kwanza umeongezeka kwa maana ya ufaulu uliofanyika, lakini pia na usajili wa wanafunzi wa darasa la awali na darasa la kwanza. Zuri jingine ambalo tunaweza tukalisemea kutokana na jitihada za serikali ya awamu ya sita ni maboresho ya mitaala yaliyofanyika. Yameleta mwitikio mkubwa sana wa wanafunzi, wazazi kuhakikisha kwamba wanafunzi wao wanakuja kuandikishwa shuleni.
Nashukuru sana viongozi kwa kutujengea shule. Wananchi walikuwa wanalia kilio kikubwa sana. Wanafunzi walikuwa wanatembea umbali mrefu kwenda kusoma Ngh'ongh'ona. Toka Mapinduzi mpaka Ngh'ongh'ona ni kilomita 12. Tunashukuru sana kwa kutujengea shule hii ya sekondari Mapinduzi. Vilio vyetu vimeishia hapa, lakini pia tulikuwa tunaomba viongozi watuongezee madarasa ili shule yetu iweze kusajiliwa.
Wahenga walinena, kama huwezi kuwa daraja la wengine kupita, basi usiwe ukuta wa kuwazuia. Kwa kuzingatia usemi huo, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikaamua kuja na mradi wa ujenzi wa daraja la barabara ya Ngh'ongh'ona ambalo limegeuka lulu kwa wanang'ong'ona.
Tunashukuru kwa ujenzi wa daraja hili la Ngh'ongh'ona kwa sababu limeleta manufaa makubwa sana. Mojawapo ni kufanya movement ya watu kutoka chuoni kuja kuishi huku Ujasi huku Ngh'ongh'ona. Kwao tumeona tumerahisisha, mwanzoni tulikuwa tunahangaika, unakuja unakuta maji yamejaa, inabidi mbebane ulipie shilingi 200 ili uweze kuvushwa, hasa wadada. Kwa hiyo tumeona imetusaidia, tumeweza kumove kwa urahisi. Pia kwa wafanyabiashara ambao walikuwa wanafanya biashara ng'ambo ya hili daraja, wakiwa kwenye upande wa biashara wamesafirisha bidhaa zao na biashara inaendelea na vibanda vimejengwa. Kwa hiyo tunaona ujenzi wa hili daraja umefanya maendeleo makubwa sana, hasa ya sekta ya biashara na pamoja na usafirishaji kiujumla.
Makala hii imeandaliwa na kitengo cha mawasiliano serikalini jiji la Dodoma na kuletwa kwako nami Musa Richard. Hakika Dodoma ni fahari ya Watanzania, atakaye na aje.